Hello, another day, call me MAYE Kidoti, lakini pia hii ni MAYE Kidoti TV. Karibu sana. I hope uko good, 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 lakini kama utakuwa unajisikia vibaya usijali, Mungu yupo, utapona. Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu atakuponya na utajisikia vizuri. Bila shaka utakuwa umesha subscribe channel yangu, lakini pia nikukumbushe usiache kugusa hicho kikengele ili kuweza kupata video zangu, ukawa wa kwanza kabisa ninapoposti tu, wewe unakuwa wa kwanza kupata video zangu. Kama kawaida hapa huwa tunajifunza vitu tofauti tofauti. Unachangia mada, unaandika comment yako hapo, naipitia, naifanyia kazi. So nikwambie karibu sana, na leo nitaenda kuongelea kitu ambacho watu wengi tunakitumia bila kujua madhara yake au faida yake. Leo nitaenda kuzungumzia kitu ambacho watu wengi tunakitumia bila kujua madhara yake na faida yake. Today nitazungumzia kitu ambacho kinaitwa ring kwa Kiingereza, lakini pia kwa Kiswahili inaitwa pete. Do you know pete? Hii ni pete. Pete. Hii pete wengi wanatumia kama pete ya ndoa, kama unavyoiona hapa. Wengi wanavaa kama pete ya ndoa, lakini imekuwa kama fashion. Mtu unaweza kumkuta tu amevaa. Hii mara nyingi huwa ni kitambulisho kwa mtu ambaye kafunga ndoa. Hii unapovaa tena kwenye kidole hiki. Sasa leo naomba niongelee matumizi ya hii pete ya design hii na hiki kidole cha chanda. Na nahisi hiki ndo anaitaga chanda. So nahisi ndo chanda, hiki ndo chanda chema, chanda, yani chanda. So watu wengi sana wanavaa pete hizi bila kujua maana yake. Mwingine anavaa kama urembo, mwingine anavaa tu kwa sababu kapendeza, mwingine anavaa kwa sababu tu anapenda kuvaa, na mwingine anavaa akijua maana yake, ila anafanya makusudi kuvaa hivyo hivyo japokuwa anajua maana yake. Let me tell you something my dear. Katika maisha unaweza ukalalamika wewe hufanikiwi, unaweza ukalalamika Mungu kakuacha, unaweza ukaona dunia chungu, ukaona Mungu kakupiga teke, unasali kila siku, unaona maombi yako hayajibiwi, unaona Mungu hakusikilizi, unajilaumu pengine wewe ni mtenda dhambi sana ndio maana Mungu hakuoni. Hapana, kuna kitu ambacho unafanya unakosea bila wewe mwenyewe kujua. Story yangu fupi tu, mimi MAYE Kidoti niliumizwa sana kwenye mahusiano. Sana kwenye mahusiano. Mimi kila siku nilikuwa nikilia kwenye mahusiano. Nilihisi huyu Mungu sasa mimi hanioni. Ilifikia stage ya kusema kwamba sitaki kusumbuliwa na mwanaume yoyote, nitavaa pete ya ndoa ili nionekane kwamba nimeolewa, kwa sababu sitaki usumbufu wa aina yoyote. Nikaamua kuchonga pete ya ndoa nikavaa, lakini bila kujua vile nilivyovaa ile pete ni kwamba nimeshajifunga. Yaani kwamba nimejifunga, nimeshajitenganisha kabisa na ndoa, kwamba mimi nimeshagaolewa, lakini kumbe sijaolewa. Kwa mara ya kwanza niliona kama inanipa faida. Hii naongea ili hata wewe ujifunze. Kwa mara ya kwanza niliona kama hii inanipa faida. Nikaona kwamba kumbe ni mazingira mazuri ambayo nimejiwekea. Nikahisi kwamba ninaishi vizuri sana toka nilipovaa ile pete. Nikawa hivyo na pete yangu, nikienda sehemu watu hawanigusi, wanaume hawanitongozi, hawaniombi namba za simu, wakijua kwamba huyo mtu tayari yupo katika ndoa yake. Sasa ilifika kipindi baada ya kuona sitongozwi, sifatwi na mtu yoyote, nikakaa chini, nikatafakari. Nikajiuliza, mbona mimi sasa hivi nimekuwa kama nina mikosi? Nikaanza tena kuwaza, mbona kama nimekuwa na mikosi? Mbona sitongozwi? Mbona wanaume hawaombi hata namba? Yaani mbona naogopeka? Nikaja kugundua kwamba pete niliyovaa ndio iliyonifunga. Na niligundua hicho kitu kwa rafiki yangu. Nilikuwa nina rafiki yangu. Siku moja akaniambia, yani tu kama Mungu, akaniambia, hivi unajua maana ya kuvaa hiyo pete? Nikamwambia hapana, sijui. Akaniambia maana ya kuvaa hiyo pete ni kwamba umeolewa, unajifunga. Alivyoniambia unajifunga, nikaenda nyumbani, nikakaa chini, nikatafakari, najifunga au kweli? Au ndio maana mimi siku hizi siambiwi hata mambo, yani hata dada hata saizi siambiwi.
Yaani hata anti vipi mambo siambiwi. Nikakaa chini nikatafakari, nikahisi hii inaweza ikawa ni mojawapo ya mimi kujifunga hivi. Nikaamua kutoa ile pete, nikavua, nikabaki kidole tupu. Lakini bado sikupata hata salamu, kwa sababu tayari watu walikuwa washaniona nina pete, watu walikuwa wanajua tayari nimeshaolewa, nimeshaingia kwenye ndoa, lakini kumbe bado. Kwa hiyo my dear, unapovaa pete kwenye kidole chako, inaweza ikawa ni kidole hii pete ya ndoa, labda kidole cha ndoa umevaa, au pete sehemu yoyote, jua kwamba unapovaa pete kidole chochote ni umejifunga. Umefunga ndoa, umefunga biashara zako, umefunga riziki zako, umefunga kila kitu. Unakuta mtu kajaza mapete kibao huku bila hata kujua maana yake. Unajaza pete mikono yote ya nini? Usivae pete kama urembo. Vaa pete ukiwa unajua maana ya hiyo pete uliovaa. Vinginevyo utakesha ukiomba, unaona Mungu anakunyima mume, unaona Mungu anakunyima mke kutokana na kwamba pete uliovaa umeshajifunga. Unaona Mungu anakuonea. Kumbe ni wewe tu mwenyewe, jambo dogo tu kujua kwamba ulichokivaa hakistahili kwa wakati huo. Subiri kifike wakati wake ndipo uvae. Unaomba, unafunga mfungo wa ndoa, upate ndoa, upate mume, upate mke. Mkononi una pete. Tena umevaa pete kwenye kidole, unawachanganya malaika, malaika wanavurugwa. Umevaa pete lakini upo madhabahuni unaomba ndoa. Mungu anashangaa unaye vipi? Anaomba ndoa, mbona tayari mkononi mwake kuna pete? Kwa hiyo my dear, usivaevae tu pete bila kujua. Unajifunga, unajipotezea bahati bure, unajiwekea nuksi na mikosi, unafunga ndoa zako, unamfunga mume wako, unamfunga mke wako kwa kuvaa pete tu. Unahisi kwamba ni urembo, unahisi kwamba unamkomesha mtu, unahisi kwamba umependeza sana, bila kujua kwamba wewe unajipotezea riziki, unajipotezea bahati. Umeenda kwenye pati, kumbe ndo kwenye hiyo pati mume wako alikuwa amekuja mtarajiwa, lakini kukuona anaona una pete, sema huyu dada nilimpenda, sema tu ndo kashaolewa. Maskini ya Mungu, kumbe hujaolewa. Au da, huyu kaka jamani, mbona nimemuelewa? Sema tu kashaoa, kumbe hujaoa. Unajitia manuksi na mikosi. Epuka kuvaa mapete mkononi ovyo ovyo. Acha, vaa kwa wakati ambao unastahili kuvaa hiyo pete. Sina la ziada, niite MAYE Kidoti. Hii ni MAYE Kidoti TV. Tukutane kwenye mada nyingine. Mimi nakusisitizia tu usiache kusubscribe, kwa sababu unajifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui na ambavyo ulikuwa unavijua ila unaongezea material. So fanya hivyo, gusa kikengele hichi hapo chini ili kuweza kupata video zangu kila ninapoposti, wewe uwe wa kwanza kuzipata video zangu. Tukutane siku nyingine tena. Kama una jambo lako naomba achia comment yako hapo, nitapitia niisome. Lakini kama unahitaji kuongea na mimi, wewe njoo tu hapo na comment chako kidondoshe tu hapo, mimi nitakufuata. Tupige story mbili tatu, tubadilishane mawazo, tupeane mada. Nini unataka niongelee pia niambie. Mpaka siku nyingine tena. Bye bye bye.